Yes, another beautiful week kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tunakutana tena kwa ajili ya zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha, right?
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri, pia asante sana kwa Coca-Cola.
Of course, sana sana kwa Coca-Cola unazidi kusimuka, unazidi kuenjoy msimuko na Coca-Cola, unazidi kuball, unazidi pia kuroll na Coca-Cola, of course. Enjoy. Naweza nikasema sikukuu yako ukiwa na gonge le Coke moja ya baridi wewe na washikaji zako pia.
Yeah.
Karibu sana kwenye ENEWZ. Karibu sana kwenye show, of course. Time kama hii, muda kama huu, Monday to Friday, tunakupa zile habari kubwa za burudani kutoka Tanzania na nje pia ya Tanzania. Yeah!
Yo.
Namzungumzia mtu mzima Kassim Mganga anayokuambia mashabiki zake ambao walimind kinoma baada ya kubadilisha zile rangi za ndevu yake.
Hizi saini za mamwinyi hizi kwetu pwani huko. Naam.
Lakini pia C9 naye anaukacha mziki wa dance bongo,
Na unajua sana miziki ya bendi au ya live inakuwa haimtangazi sana producer, unajua, lakini mkwanja upo.
na kina Charles Baba pia nao wana mpango wa kurudi Mashujaa Band.
Tatizo kubwa ni wanamuziki wenyewe. Wanamuziki hawataki kukubali hali iliyokuwepo, kwenda na hali ambayo ipo.
Kwenye KKM leo
Kutoka katika mitandao leo.
trending, trending, trending ni Marshall Mathers the Third. Wewe unamfahamu kama Slim Shady au pia unamfahamu kama Eminem. Ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa akiingia na kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya, na amekuwa akitajwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamepambana sana na hilo tatizo kwa muda mrefu.
Yeah.
Slim Shady, Eminem amekuwa na mionekano tofauti katika maisha ya muziki wake. Kuna one time Slim Shady hatujawahi kumuonaga kabisa na ndevu, as in a beard, umeona bana. Lakini pia one time akaja akafuga kidogo kwa mbali, akapiga picha mbili tatu afa akapotea. This time tumemwona of course Slim Shady akiwa yuko pembeni ya Dr. Dre, Kendrick Lamar na Jimmy Iovine, na ni Slim Shady au ni Eminem tofauti kabisa. Kwanza anaonekana ni mwenye furaha, amepata mwili, amenenepa kidogo, lakini pia amefuga mandevu.
Nice.
Unaweza kapishana naye barabarani usijue ni Eminem.
Ukasimjua ni Eminem.
Hizi ni picha ambazo zina trend sana haswa kupitia mitandao ya kijamii Bongo, kwa wale ambao wanafuatilia muziki wa Eminem na kukubali pia hip hop. Yes, bana, karibu sana kwenye show. Kama ndio umetune in muda huu, tunakutakia sikukuu njema, si ndio?
Yes, Idi Mubarak kwa Waislamu wote leo wanasherehekea ile sikukuu kubwa kabisa ya Eid. So tunawatakia kila la heri, tunawatakia sikukuu njema, hakikisha mna play safe. So mnakula mpaka kesho yake inakuwa ni shida. Bana, bado tunaendelea na news kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town town.
Of course, Kassim Mganga na Baby J, they got their single out already.
Yeah.
Na Kassim Mganga hivi karibuni ame bleach ndevu zake zikawa kama nyeupe fulani hivi.
Kama nyeupe fulani hivi eh.
So akiwa mbali bado unamuona.
Hata usiku bado unamuona.
Anang'aa, anawaka. Mashabiki zake hawajafurahishwa na huo muonekano mpya na walimponda of course kupitia mitandao ya kijamii haswa Instagram, wakidai kwamba Kassim Mganga hujapendeza.
Especially.
Kwenye ENEWZ jamaa ananyosha maelezo.
Nikiamka tu nikijisikia tu kufanya jambo huwa nafanya tu. Kwa hiyo niliamka nikajisikia kuweka mvi kwenye ndevu zangu. Basi kama ambavyo siku zote ambavyo najisikia kufanya kitu kingine. Yeah.
Watu wamezoea kuona bleach inawekwa kwenye kichwa, wewe umeweka kwenye kidevu raundi hii.
Hizi saini za mamwinyi hizi kwetu pwani huko. Naam.
Pengine kuna baadhi ya watu wamekucrush, hawajapenda muonekano huo, ungependa kuambia nini?
Yeah, kwenye kufanya jambo unajua huwezi kumfurahisha kila mwanadamu. Unajua unapofanya jambo lazima utegemee yes na no. Kwa hiyo hiyo mimi nilikuwa nategemea tu. Kwa hiyo haijanistua. Yeah. Yeah.
Haijakushtua na pengine tutaendelea kukuona hivyo kwa kipindi kirefu, labda video nyingine tutegemee utaendelea kuwa hivyo.
Sijui kwa sababu sikuplan, mimi nimeamka nimejisikia tu kuweka ndevu zangu kuwa na mvi. Kwa sababu nishawahi kuweka hina pia ndevu zangu zilikuwa nyekundu Ramadhani ya mwaka jana. Kwa hiyo yani nikijisikia tunaweza kuendelea, naweza nikaacha pia. Yeah.
Okay, sawa. EastAfricaTV ENEWZ, ungependa kutuambia nini sasa? Ngoma yako ishaingia mjini mpya, bonge moja la video, eh? Umaridadi wako unaendelea ku maintain. Unaambia nini sasa mashabiki zako?
Kijumla kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki kwa kunipokea tena kwa mara nyingine. Wasapoti tu wimbo wa Lea, wimbo mzuri wenye maudhui, wimbo wenye mafunzo. Kwa hiyo tusapoti Lea kuweza kufika kwenye malengo, sio ambayo mimi nataraji kufikia. Ni hilo tu.
Usichokelea mwanaume kama mtoto mama, lea mama lea, si wapenzi la viboko mama, usichokelea mwanaume kama mtoto mama, lea mama lea, si wapenzi la viboko mama, usichokelea.
Yes, tuko na C9 leo kutoka C9 Records, ni C9 Kanjenje, huu producer tulimfahamu kutoka kwenye studio za Kili Records, baadaye alikuja kufungua studio zake mwenyewe na anaamini kwamba kwa sasa Bongo Flava inalipa zaidi kuliko mziki wowote bana.
Yeah, tulikuwa tunamuona zaidi akiwa na produce ngoma za band, lakini sasa hivi tunaona anahamia kwenye Bongo Flava. Ni kweli band sasa hivi hailipi, na kama tunaangalia sasa hivi muziki wa band zaidi kama unazidi kupotea hivi.
Of course, C9 amefanya kazi na Isha Mashauzi, amefanya kazi na bendi za taarab, amefanya kazi na bendi za muziki wa dance Bongo. Kwa sasa anarudisha majeshi kwenye Bongo Flava, tunaye kwenye E-News.
Hamna kikubwa kwamba kama anavyosema kwamba niliamua kubadilisha mziki, na unajua sana miziki ya bendi au ya live inakuwa haimtangazi sana producer unajua, lakini mkwanja upo. Lakini sasa Bongo Flava ndio inamtangaza sana producer. Kwa hiyo hata saizi ukiangalia kwamba nimerudi kwenye Bongo Flava, lakini sio official producer wa Isha Mashauzi.
Umerudi kivipi unavyosema umerudi?
Nimerudi kwa maana kwamba kama unajua kawaida yangu ni kuwatoa wasanii ambao wanachipukia. Tumemtoa Fobi, saizi tumerudi tena na Steve R&B, na kuna msanii mwingine tena anakuja anaitwa Deluxe. Kwa hiyo narudi kwenye Bongo Flava, kwa hiyo utanisikia kama zamani tu.
Umerudi una lebo au umerudi unasaidia tu?
Narudi na lebo kabisa.
Lebo yako inaitwaje baba?
C9 Records label.
Na pengine wewe ndo bosi, sio?
Yeah, mimi ndo mkurugenzi.
Vipi sasa pesa na jinsi ambavyo unawekeza hapo, hela inatoka kwenye studio au hela inatoka sehemu gani?
Pesa inatoka studio, haitoki sehemu nyingine kwa sababu hili ndio goli langu. Kwa hiyo kama na biashara nyingine hizo zinaendeleza maisha yangu tu mengine, lakini kuhusu muziki zinatoka studio.
Okay, na wale ambao pengine wanasema kwamba C9 kama ameishiwa hivi siku hizi na ngoma zake hatuzisikii mara kwa mara, ungependa kuambia nini?
Kikubwa ni kama nilivyowaambia tu kwamba saizi nimerudi rasmi kwenye Bongo Flava na wataanza kunisikia kama zamani, na nimerudi tofauti kwa sababu kwamba nimerudi na producer mwingine kabisa ambaye nasaidia naye kufanya kazi, anaitwa Mr International. Kwa hiyo ni vichwa viwili sasa hapo tumechanganya. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri tofauti na zamani.
Bana, kwenye E-News ya EastAfricaTV unapata habari za hip hop, R&B, taarab, gospel, of course Bongo Flava pamoja na muziki wa dance. Kwenye E-News ya EastAfricaTV tumezungumza na meneja wa wasanii wa Mashujaa Band na yeye amethibitisha kwamba kwa sasa kila kitu kiko shwari.
Yeah.
Chaz Baba na baadhi ya wasanii ambao walitoka kwenye bendi hiyo wanarudi na bendi itaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kutoka kwa Hamisi, of course ni katika E-News ya EastAfricaTV. Hizi ni updates katika muziki wa dance na husu of course Mashujaa Band.
Ndugu yangu, hayo maneno ya watu tu, bendi kama Mashujaa. Kweli kuna kipindi cha nyuma kidogo bendi ilisimama kwa ajili ya kutengeneza nyimbo na baadhi ya wanamuziki wengine wapya. Bendi kaingia kambini, baada ya kuingia kambini na sasa hivi vijana wako vizuri na sasa hivi bendi ina perform. Kwa hiyo wanaosema bendi ilipotea kweli sio Mashujaa tu, baadhi ya bendi zipo nyingi sasa hivi zimepotea potea kabisa. Hazipo, lakini Mashujaa ipo vizuri sana na baadhi ya wanamuziki ambao kidogo kuna kipindi kidogo walitetereka wakatoka, wote wamerudi, wapo kwenye bendi. Yaani Mashujaa sasa hivi kama ile ile na ina moto sasa hivi zaidi ya ile.
Taarifa nzuri hiyo unaposema wasanii wamerudi. Wasanii gani hao wamerudi?
Kwa mfano Chazi Baba ndio alikuwa rais wa bendi na sasa hivi ana mkataba na yupo ndani ya bendi. Chazi Baba yupo, Salo John Ferguson, Sauti ya Radi wapo, Pascal Budasi yupo, umeona wanamuziki kutoka Manzaka, Profa Solo, karibia wanamuziki kundi zima ile la Mashujaa ambao tulichukua tuzo 5. Nikiwepo mimi meneja mwenyewe Hamisi Mahelo, tupo ndani ya nyumba, yani tupo vizuri kabisa na tumejipanga kwa kufanya mambo makubwa kuliko yale.
Okay, na umemtaja Chaz Baba hapo. Chaz Baba ni kati ya wasanii kwenye bendi hii waliingia kwenye mgogoro mkubwa sana, ikiwepo kama maslahi na vitu vingine kama hivyo. Leo hii unatuambia amerudi tena, na tulisikia bendi ilikuwa inaingia kambini lakini jina lake alikuwepo. Hii ikoje?
Kwa kweli wakati bendi inaingia kambini hakuwepo, lakini baada ya kukaa uongozi na Chazi Baba akaamua bana, mimi bado na mkataba, kwa hiyo bado ofisi namtegemea yeye, bado naye anategemea ofisi. Akaamua mwenyewe kurudi, na sasa hivi ukiangalia hali halisi ya muziki Umeona, tunakwenda nao. Na sisi tunataka tutengeneze Mashujaa ile ile ambayo ilitisha na ambayo tunataka iendelee kutisha tena zaidi ya vile. Kwa lazima tuwe na timu ya ukweli. Sisi bado ni mwanamuziki mzuri. Umeona, yupo pale Pasia, mwanamuziki mzuri, mwimbaji safi, sauti ya radi. Umeona, yupo Ferguson naye yuko pale. Kwa hiyo tuna hakika wa kufanya kitu kikubwa. Vile vile kama Mashujaa tumejipanga safu ya uimbaji kumuongeza mwanamuziki mmoja mzuri kweli kweli, anatoka kwenye bendi kubwa hapo. Surprise. Ndio wote mtamuona, tutatengeneza nyimbo moja ya hatari. Yani kuliko kule tukotoka.
Sawa sawa, na hao uliowataja ambao wameondoka, na pia hatujasikia jina la Milinda Nyeusi. Watu wanaweza wakajiuliza huyu vipi naye hayupo?
Kwa kweli swala la Milinda Nyeusi haipo bendi. Milinda Nyeusi ni rapa. Na sisi Mashujaa pale kuna marapa wawili. Namzungumzia Sauti ya Radi, namzungumzia Saulo John Ferguson. Sasa bendi mkijaa sana marapa watatu, mwisho wa siku ndio fujo, makelele yanazidi. Na sisi tunakuja kwa upande mwingine. Haja ya marapa sasa hivi sisi wanaimba. Wataki mtu akae nje ale chipsi, kipande chake mwishoni ndakula hapo dakika moja rudi kukaa. Hapana, sasa hivi marapa wanaimba. Kwa nyimbo moja mpya utaisikia marapa ameimba Sauti ya Radi na nyimbo moja ameimba yeye mwanzo mwanzo, anapokea na wenzake. Kwa hiyo sisi ndio mfumo ambao tumeenda nao. Tunahitaji mtu ambaye sasa hivi anaimba na kurapu.
Bado mapema ye, bado mchana, bado nakuhitaji uwe wangu bebe.
Kwa mfano kama mwanamuziki yupo Mashujaa, anafanya kazi miezi mitatu minne, akikutana na Shaibu kamdanganya, bana kuna mtu kaanzisha bendi Manzese, njoo. Unaona? Utalipa bei gani? Ah, mkataba milioni 1, njoo. Anakimbia. Umeona, yani kupata milioni 1 ya siku moja anadharau ile 300,000 au 250,000, lakini anaipata kila mwezi. Anama ile kitu ndio kikubwa ambacho kimeangusha wanamuziki, kutokuwa na msimamo na kutojitambua. Unaona, zamani enzi zetu zile zamani, mimi mtu wa zamani bana, mtu mzima kweli kweli. Wazee zetu walikuwa na msimamo. Ukisikia Msondo, mtu katoka Msondo sio kaenda Sikinde, shughuli kubwa kweli kweli. Au katoka vijana kaenda Sikinde, au katoka ushirika Jazi kaenda Twanga, nani sijui kaenda sijui Msondo au Sikinde, ilikuwa ni kazi. Sasa hivi muziki wetu wa sasa hivi, mwanamuziki mwaka mmoja anahama bendi 5 4 mwaka huu. Sasa hata kama mimi mshabiki wako, mimi leo Hamisi Mahelo ninaimba, nipo Mashujaa. Miezi mitatu unakuja Mashujaa, umetoka Songea unakuja bana kama ya Twanga, ipo Twanga. Haya. Baada hapo tena Twanga kama yupo sijui Toti. Mara kidogo kama yupo Shebu Bendi Manzese. Sasa ile ladha ya mtu inapotea. Umeona, ndio kitu kikubwa ambacho kimefanya kushuka muziki wa dance. Kutojitambua na kwa mama bila mpango. Wanamuziki waelewe soko la muziki. Mimi kuna kitu.
Alright, bado tunaendelea na news kupitia EastAfricaTV. Bwana, sasa hivi ni time ya cheche. Na leo tuko na topic. Just kati hapa tumeona Jux amehitimu, right, amepata degree yake, lakini pia Bill Nass naye yuko chuo bado anasoma, lakini Dogo Janja bwana, design kali kimbia shule ya Nkila naye bwana.
Yes, baadhi ya wasanii ambao tunajua rekodi zao ni kwamba wao walikimbia shule au waliacha shule katikati, lakini kuna wasanii wengine ambao waliweza kumaliza na mpaka kuwa na degree mpaka kuwa na masters kama wakina Nikki wa Pili.
Asa.
Leo kwenye Cheche tunaongelea umuhimu wa elimu kwa wasanii wetu wanaofanya sanaa hapa Tanzania. Wamefunguka vipi kwenye Cheche? Tuko nao muda huu.
Elimu ina umuhimu pale elimu inapotumika. Sasa kama msanii au mtu yoyote aliyojaliwa elimu anapoitumia kwa nafasi yake ndo inaweza kumpa msaada au la hasha.
Kwa mfano nikitaka kuwa mimi ni mwanamuziki, si ndio? Lakini mimi nimesoma uandishi wa habari. Kama kwenye uandishi wa habari, nitachukua baadhi ya vitu kutoka kule na huku na huku na huku nitavikusanya, lakini lazima nitapata falsafa za ndani ya mziki wangu ambao nautaka mimi, baadhi ya maandishi au maandiko au kingine nachotaka mimi zaidi ya fikra zangu za mziki ambazo nataka mimi. Kwa hiyo kinasaidia.
Kwa mimi hapa, kwa mtazamo wangu, nilikuwa naona kama hayawasaidii kwenye mziki yani. Labda kwenye maisha yao mengine kama wataachana na mziki kwa baadaye.
Elimu ni kitu kikubwa, elimu ni kitu kikubwa, na kila mwanamuziki, hata mwanamuziki anayeanza anatakiwa kwanza awe na elimu. Na sio kwa mwanamuziki tu, kwa binadamu yote, kwa mtu yote.
Wasanii wengi kwa kweli haiwasaidii. Wengi wanaamua kufanya music wanaachana na habari za Career zao tu nyingine ambazo wamesomea na vitu vingine kama hivyo.
Bana, asante sana kwako ambao umeitazama show, utaifuatilia show kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao ametupa kwenye show. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Pia asante sana kwa kwamba umetuma picha zako za video pamoja na Halo 5. Picha pamoja na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kilio chako. Bwana, sasa hivi sasa ndio mwezi mtukufu unaishaisha, ushaisha, tuko kwenye sikukuu. Hakikisha unapiga picha yako ukiwa unakunywa Coke nini, pembeni kuna pilau na nini na manyama nyama, alafu then unatutupia sisi tunaenda nao kwenye ENEWZ EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy bwana, design kati tumemaliza, tuende tukale pilau.
Yes, we out yo.
Bwana, it's having time Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Au hapa ameweza kwa kusema hi, naitwa Zuena Gomba akiwa Tabora mjini, anampa hai mume wake kipenzi Halfantha Bit. Okay, huyu mwingine ameanza kwa kusema ayo, mimi namwambia ayo. Anaitwa Joyce yuko pande za Singida, anapenda kuwapa hai dada yake akiwa Arusha na shemeji yake kipenzi anapatikana Mwanza. Kamalizia kwa kusema Halo 5. Warembo amependeza. Amesema kama Halo 5 anaitwa Irene kutoka Shy Town. Halo 5 kwa marafiki zangu wote wa E-News, tisha sana kinoma noma. Pia umalize kwa kusema hello.
E-News.